Tafadhali tuende pale mbele wote. Vijana.
Watu wa Kapkangani, hamjambo? Chamgei tugul, Mulembe. Mambo haya. Ukweli wa mambo ni kwamba nikija hapa Nandi, nataka nimkosoe yule alikuwa kiongozi wa timu ya Kenya Kwanza, anaitwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah na timu ya Kenya Kwanza tukiwa kule, walikuwa wanashughulikia mambo matatu. Mambo ya ofisi ya Prime Cabinet Secretary, hiyo ndio jambo walichangamkia sana. Mambo ya ofisi kando na ile ya Mudavadi, kuna ofisi ya mkubwa wa upinzani, alafu kuna ofisi za kina mama, ya kwamba tuongeze badala ya women rep mmoja tuongeze women rep wakuwe wawili kwa kila kaunti, wamama waongezewe hizo nafasi. Alafu pia iko mambo ya wabunge ya CDF na mambo ya MCAs ya Ward Fund. Hao ni wakubwa ambao tulikubaliana na ndugu zetu walichangamkia sana mambo ya maofisi haya. Lakini ilipofika mambo ya mwananchi, hii bodaboda mafuta kuweka hapo, ndugu zetu wakakataa. Kushukisha mambo ya stima, bei ya vyakula, ndugu zetu wakakataa. Sisi leo twataka tukiwa Nandi County, nieleze Bwana Ichung'wah, sisi tumesema tunataka mafuta ishuke, sababu tumesikia ndugu zetu Bwana Chirchir, CS wa Energy, akisema eti bei ya mafuta inapanda, ati sijui alisoma kwenye gazeti gani akija Bomas, ati sasa itaenda hadi ifike shilingi 300. Lakini dunia nzima sasa crude oil prices are coming down. Tulikuwa na $97 per barrel, mimi nikiwa waziri wa Uhuru Kenyatta. Wakati huo tuliweka mambo ya subsidy kwa mafuta ili mwananchi wa Nandi asiumie. Lita ilikuwa shilingi 159. Mafuta ikitoka nje ilikuwa $97 per barrel. Hivi sasa tunavyoongea, watu wa Kapkangani, mafuta duniani imeshuka, it's at its lowest. Sasa ni 69 shillings per barrel. Na kwa nini Tanzania mafuta inashuka? Mataifa mengine mafuta inashuka, na Kenya, ndugu zetu wa Kenya Kwanza hawataki kushukisha mafuta. Jamani, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Alafu Kimani Ichung'wah anaambia Bwana Raila Odinga, vile Raila amesema Kajiado mafuta ishuke by 50%. Inawezekana haiwezekani? Mimi nimeongea Webuye, nimesema as the crude oil prices come down globally, tunataka oil prices, fuel prices Kenya zishuke pia. Tuko pamoja? Na hatutaki watuambie watu wa EPRA ati wameshukisha shilingi 5. Hapana. Bomas walisema eti wanaweza toa tu shilingi 3 kwa mafuta taa peke yake, ili hali wao Kenya Kwanza walipopitisha Finance Act wakadouble VAT on fuel kutoka 8% hadi 16%. Hiyo ndio ilifanya watu wa Nandi bei ya mafuta Kenya ipande kuliko mataifa mengine. Sio vita ya Palestina, sio vita ya Israeli, ni ushuru wa Kenya Kwanza ndio umefanya mafuta itoke bottom imeenda wapi? Tuko pamoja jamani? So leo tunataka tuambie Bwana Ichung'wah what Raila Odinga said in Kajiado, what Eugene Wamalwa said in Webuye. We are expecting fuel prices in Kenya to come down. We don't want tokenism. We don't want tokenism. Msituambie mnatoa shilingi 3 kwa mafuta taa, shilingi 5 at road maintenance levy kwa petroli. We want nothing less than 40 or 50 shillings. Bei ya petroli irudi 159 shillings vile ilikuwa hapo zamani. Watu wa Kapkangani, mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono hiyo? So ndugu Ichung'wah, Naomba uwe na heshima kidogo kwa mzee Raila Odinga. Huyo mzee si rika yako bwana. Sisi tulipomaliza Bomas, mambo tuka hand over kwa bwana Raila na bwana Ruto. Pale mambo yamefika sasa, ni Ruto anajibu Raila na Raila anajibu Ruto, sio Kimani Ichung'wah. It's that arrogance. Wakati umekataa kusikia mambo ya cost of living, mambo yale yalituhusu wananchi wa Kenya. Ndio wengine tulisema sisi hatutaweka sahihi mambo ya wakubwa na maofisi na tuache wananchi wakiumia. Watu wa Nandi, hiyo ndio sababu mlisikia kijana ya Wamalwa alikataa kuweka mkono, sababu ripoti hiyo inatengeneza mambo ya ofisi ya wakubwa, ofisi ya Mudavadi, ofisi ya upinzani ikiwa ya Raila ama Kalonzo ama ya Wamalwa. Hiyo itakusaidia wewe mtu wa Kapkangani? Ile itakusaidia ni mafuta ishuke, nauli kutoka Kapkangani kwenda Kapsabet kwenda Kisumu ishuke. Tuko pamoja? Stima ishuke. Hiyo ndio mambo sisi tunataka tuone, bei ya sukari ishuke, watu wakunywe chai hapa Kapkangani. Hayo ndio mambo sisi tunaopigania. Na haya mambo sio ya Kenya Kwanza ama Azimio tena. Haya mambo nataka niwaeleze, uwe Kenya Kwanza, uwe Azimio, bei ya mafuta ikipanda, si tunaumia wote? Bei ya ugali ikipanda, si tunaumia wote? Ama kuna ugali ya Wakale na kuna ugali ya Waluhya? Si wote tunakula ugali ile ile? Kapkangani hapa mafuta imeshuka kweli? Kuna diesel ya Mkale na diesel ya Mkisii? Si wote tunaweka ile diesel ya bei ghali? So we want to say here, mambo ya cost of living is not a Kenya Kwanza manifesto issue. It is not an Azimio manifesto issue. Under Article 43, it is a human rights issue. Maisha ya Wakenya na haki zao ni za kikatiba. Tuko pamoja? Hiyo ndio mambo imetuleta hapa, na sisi tutaendelea kuwasukumia mambo haya hadi bei ziweze kushuka. Wananchi wa Kapkangani, wananchi wa Nandi, mtatuunga mkono? Vile vile kuna mambo ya ufisadi. Kuna Senator Cherargei wa hapa Nandi. Cherargei alisema kuna ufisadi kwa serikali, na akasema watu wameanza kupora pesa, na ya kwamba barabara Nandi hazijatengenezwa, lakini watu wanapora pesa. Watu wa Nandi, hizi barabara zenu ziko sawa? Nandi pia mna barabara mbaya? Barabara zenu pia ni mbaya? So kumbe Cherargei alisema ukweli ya kwamba barabara ni mbaya, na yeye amesema ingawa wale wenzake na hawa ni wandani wa Kenya Kwanza, kama kweli wana Kenya Kwanza wenyewe wanaanza kuongea ya kwamba huyu ameiba na mwingine anasema huyu ameiba, leo wanaanza kusemana wenyewe, si basi mambo yameharibika? Wanasema palipo moshi pana nini? Tumeanza kuona moshi ya ufisadi kwenye Kenya Kwanza. Lakini nataka niambie ndugu Cherargei asiogope. Twataka aseme ukweli, tujue ukweli wa mambo. Cherargei atoboe asitoboe? Atoboe asitoboe? Sababu nasikia wamemtisha eti wanaenda kumshtaki. Sisi twataka Cherargei aseme ukweli. Kile mimi najua Nandi, Wanandi si watu waoga. In Nandi we had the most fierce warriors. Keter, hao ni wanaume waoga kweli? So tuambie bwana Cherargei asiogope, Wakenya wanataka wajue ni nani wanapora pesa zao na wao wanaendelea kuumia. Yaani walala hai wanakula vizuri na walala hoi mnaendelea kuumia hapa Nandi. Ni ungwana kweli? So hayo mambo tunataka tuyafuatilie so that we deal with the threat of corruption. Shika mkono. Sasa Nixon, tutarudi hapa tena mwaka mpya. But otherwise today we are very happy.